Jambo la kumshukuru Mungu.
We thank God for this wonderful program.
Za milele. Hivi leo kwa namna ya pekee sana ameweza kunivusha mimi pamoja na marafiki zangu hapa wa karibu sana na ndugu zangu wa damu. Tumefika katika siku hii ambapo tayari tumekwisha kupokea shahada zetu za degree ya kwanza katika kitivo cha theology. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Lakini pia ninashukuru kwa wote ambao mmeungana nasi katika suala hili. Maana kama tungehitimu sisi wenyewe halafu tukanyamaza tu na kutulia sisi wenyewe, maana yake ni kwamba tungekuwa wachoyo. Lakini pia kama nyinyi ndugu zetu msingekuja kwa ajili ya kushirikiana nasi katika suala hili, nyinyi nanyi mngekuwa wachoyo pia. Maana sasa kumbe mafanikio yetu sio mafanikio yenu. Kwa hiyo kuja hapa maana yake ni kwamba hii hatua tuliyofikia nyinyi nanyi mmefika hapo. Ndio maana mmekuja pamoja nasi ili kusherehekea pamoja nasi. Majina yangu ninaitwa Elia Joseph Masanja. Nyumbani ni Simiyu Bariadi. Huko ndiko wazazi wangu waliko, baba pamoja na mama.
Rafiki zangu ambao tumeambatana pamoja nao katika hafla hii. Mungu wetu jina lake litukuzwe. Mimi jina langu ninaitwa Guyashi Mahega Shuguda. Nimekuja mwenyewe hapa kwa ajili ya mahafali, sijaambatana na ndugu yeyote kutoka nyumbani isipokuwa marafiki zangu hao wa karibu ambao tumesoma pamoja nao na kuhitimu pamoja nao. Basi Mungu awabariki sana.
Asante jamani. Lakini pia nipende kuwashukuru wote mliofika mahali hapa, wapo wazazi ambao wamefika na ndugu na marafiki wengine kwa ujumla. Aidha tu ningependa nitambulishe moja kwa moja kwa upande wangu ambao ni wamekuja. Of course sijatembea na wazazi kuja huku, lakini wazazi walioko huku wanatosha kabisa kusema kwamba ni wazazi wangu. Lakini wengine wa muhimu sana ambao wamefika hapa ni marafiki zangu ambao tumesoma nao shule ya sekondari, na bahati nzuri tumekutana huku katika vyuo, kwa hiyo nikawaalika wakaja. Kwa hiyo nipende niwasimamishe tu wapunge mkono popote walipo.
Chukue fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa kutufikisha hatua hii kubwa mno. Zaburi ya 136, kwa sababu nitakuwa na nafasi tu hii ya kuzungumza. Ninaomba tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mshukuruni Mungu wa miungu. Yeye pekee afanya maajabu makuu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyefanya mianga mikubwa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Jua litawale mchana na mwezi utawale Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyeumba mbingu na nchi. Mshukuruni Mungu wa wahitimu.
Kwa maana fadhili zake
Huyo ndiye tunayemtambulisha mahali hapa. Kuna haja ya kumshukuru Mungu. Binafsi nina furaha kubwa sana kwa sababu Mungu ameweza kutuwezesha kufika katika hatua hii. Kunilea na kunifikisha katika hatua hii. Mungu atukuzwe sana. Ninaye baba yangu mzazi pamoja na mama yangu mzazi. Ningependa Mungu atukuzwe sana.
Amen.
Lakini ninaye ndugu ni pacha wangu. Manake tulitoka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Naye amejiongea, ametoka Dar es Salaam, naye akasema ngoja nifike angalau awakilishe wadogo zangu walioko mashuleni. Anaitwa Daniel Joseph Jigulu, ndiye aliyesimama. Mungu ambariki sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa yangu na babu zangu wako hapa. Naye babu yangu anaitwa Namda, nimekuwa nikimuita babu yangu Babu Johnny. Ni babu yangu, nimekuwa nikipata likizo za hapa chuoni, kama sitakuwa kwa babu yangu hapa Mzee Magembe, basi nitaelekea kwake, anaishi Magugu. Amekuwa mbaraka katika kunishauri, kuniombea. Ningependa pia asimame babu yangu.
Jamani, unasemaje babu?
Atukuzwe sana. Ni baraka kwangu sana katika maisha haya. Mojawapo ya sehemu ambapo nimebarikiwa pia kuwa na hii jamaa yangu ni kuwa karibu sana na ndugu yangu, familia pia, kaka yangu Brother Steve pamoja na shemeji, pamoja na mdogo wangu Aaron, pamoja na Reni, wamekuja kuwakilisha hapa. Mungu awabariki sana.
Uwepo wa wachungaji makubwa sana katika maisha yangu nikiwa hapa chuoni. Wengine wamekwisha kutambulishwa, lakini nitambue uwepo wa Master Guide wangu. Wazee waliniambia nimehitimu Master Guide, ila kuna rafiki aliyefanya sehemu kubwa sana katika kunisaidia na kufanya mambo mbalimbali yanayohitaji kukamilisha hii. Naye kaka yangu Jeremia, naomba usimame. Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Rafiki yangu sana, imekuwa baraka kubwa kwangu tangu alipokuja, lakini pia tumeshiriki naye maeneo mbalimbali katika kazi ya kiutume. Mungu atukuzwe sana na Mungu akubariki sana. Nao kina Faza wamekwisha kutambulishwa, lakini ni baba zangu hawa. Ikisukuma hawa ni baba zangu, tena wananipiga mwao hapa vizuri kabisa. Ninaomba wasimame pia. Mungu awabariki sana. Nimetiwa moyo ambao tumekuwa nao pamoja nikiwa nasoma advance. Imekuwa ni kama surprise sana, lakini nimewaona nikatiwa moyo na nikatamani kufika nao maeneo haya, na wameguswa kwa kweli. Mungu awabariki sana.
Amina.
Rafiki yangu Happy pamoja na rafiki yangu wote mlioambatana kwa pamoja, naomba msimame. Mungu awabariki sana. Naye mdogo wangu Queen, sio simama upunge mkono sana rafiki yangu. Natambua tumekuwa nao hapa katika chuo kwa pamoja. Sasa nimebakiza watu wawili mahususi. Watu wawili mahususi. Kuna rafiki yangu hapa. Naomba usimame rafiki yangu. Kabisa. Ubarikiwe sana. Waliobaki sasa hawa wako kwenye organization ni ndugu zangu hawa. Ninaye rafiki yangu Shadrack Nyamhocha ambaye ni MC kwa leo. Huyu rafiki ya familia yangu. Tumeshiriki naye kwa kufahamiana, hasa alikuwa katibu wa South Nyanza, nikiwa katibu mkuu, alikuwa katibu mwenza. Amekuwa rafiki sehemu ya familia na amekuwa mtu wa nyumbani, anafika sana nyumbani. Kwa hiyo nimebarikiwa kwa naye. Lakini ninaye ndugu yangu kabisa, yuko nyuma ya kamera, lakini hatarekodiwa tu baadaye. Huyu ni mdogo wangu, ndugu yangu kabisa, anaitwa Yusufu Faustini Magashi. Ukisikia Afama TV ni huyu sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina jamani, tumpe amina.
Hata hivi vitu vitakuwa kwenye Afama. Bwana Yesu asifiwe. Na ameanza kupachangamsha. Mungu atukuzwe sana kwa ajili yake na Mungu awabariki sana.
Amina jamani.
Ajili ya kutoa utambulisho, kuna ndugu zangu ambao wako wameketi pamoja nasi. Naomba dada yangu usimame hapo. Rafiki yake na Queen hapo. Mwingine tena hapa amekaa. Unaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hawa nao pia wameambatana pamoja nasi, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya uwepo wao. Bwana awabariki sana.
Jamani, amina.
Mwisho wa siku sasa wenye uhai wanne hapa. Ngusa Salao Magese, Samuel Joseph Jigulu, Guyashi Mahega Shuguda pamoja na mimi Elia Joseph Masanja. Kwa pamoja tunawashukuru sana kwa kuambatana nasi katika tukio hili jema na la furaha. Jisikieni amani, tutapata kila kitu mahali hapa, lakini pia tuendelee kumwomba Mungu awe mwema kwetu ili atusaidie, tuendelee kuombeana. Tunaamini ya kwamba Bwana ni mwema na atatuongoza. Kwa wale wenzetu ambao wao wanaendelea na masomo University of Arusha na vyuo vingine, watu wanaosoma makumira, sheria na vitu vingine, na wale ambao moyo kwamba kama sisi leo tumemaliza hivi, maana yake ni kwamba kumbe inawezekana kumaliza. Kwa hiyo hata nyinyi endeleeni kupambana na kutia juhudi ili muweze kukamilisha. Wazazi wetu tunawashukuru sana kwa kuona vyema. Watu wametoka Mwanza, watu wametoka mbali huko kwa ajili yetu sisi huko, wametumia nauli nyingi, ni kwa sababu wanatupenda na wanatuthamini. Kwa hiyo tunawashukuruni sana wazazi wetu, Mzee Magembe kwa kutuhosti katika sehemu hii kwa siku ya leo. Nashukuru sana mzazi wetu. Hii inaonyesha jinsi ambavyo sisi tumekuwepo hapa tukilelewa vizuri. Bwana akubariki sana wote. Mungu atubariki sana. Karibuni katika hafla hii.
Upendo kwa vijana kama hawa na wengine ambao wamepita. Alipita mpwa wangu hapa Mchungaji Jigulu. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi sana.
Mungu akutangulie na akujalie maisha mema na marefu pamoja na familia yako ili uzidi kuwa mwanga katika eneo hili. Umeonyesha taa ambayo kwa kweli imemulika, kwa sababu ukiangalia watu waliopita hapa ni wengi, na hii ni jinsi gani Mungu anavyoonyesha upendo kwa watu wake, kuwatumia kwa ajili ya mafanikio makubwa kama haya. Tunatoa pongezi na shukrani kwa vijana wetu, wameingia katika hatua ambayo ni kubwa sana, kwa sababu kumaliza degree ya theolojia sio jambo dogo. Kwa hiyo tunachopenda tu tuwaombee na tuwatie nia na kuwatia baraka katika majukumu makubwa ambayo wanaenda kupambana nayo. Katika masomo ya hapa chuoni, natumini hapa alikuwa katika masomo, lakini wanaingia sasa katika kazi sasa. Katika kazi kuna mambo mengi. Kwa hiyo inabidi tuwatie moyo, tuwaombee ili wazidi kusimama na mwovu shetani asije kuwarudisha nyuma, ili wakazidi kumulika na watu wakapate neema na baraka katika kupitia masomo yao waliyopata hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru familia hii na wote waliofika kutoka sehemu mbalimbali, na wengine vijana wetu ambao mko katika masomo, jitieni nguvu na jitieni moyo, kwa sababu kama wenzenu wamefanikisha kama hili, na nyinyi pia tunaombea ili kesho na kesho kutwa tuje kujumuika kwa ajili ya kushuhudia jambo ambalo mnakuja kuhitimu masomo yenu. Mungu awatie nguvu na wabariki katika masomo yenu. Tunasema asante sana katika mambo kama haya. Jitumeni, kwa sababu hakuna jambo ambalo ni jepesi. Mambo ni mengi na majaribu ni mengi wakati mwingine, lakini simameni imara, kwa sababu hii mnaonyesha jinsi gani Mungu anavyowatangulia na kuwatumikia. Kwa sababu kuna wengi wamerudi nyuma, kuna wengi wameingia kwenye mambo ambayo kwa kweli hayapendezi hata kusimama mbele ya watu. Lakini angalieni nyinyi upendo ulioko hapa, watu wengi wamekusanyika kwa ajili yenu. Kwa hiyo muangalie kwamba ni nini mmekifanya kwenye jamii. Huu ni upendo mkubwa na jitihada kubwa mlizozifanya kuonyesha kwamba nyinyi mnamjua kumtumikia Mungu, kwa sababu bila hivyo tusingeweza kufika hapa. Kwa hiyo jamani, mkafanye kazi ya Mungu kwa moyo mmoja na Bwana watangulie. Simameni imara. Mambo ni mengi kazini, majaribu mengi, lakini mtangulizeni Mungu, mtafanikisha na mtakaa katika nuru yake. Asanteni sana.
Sasa linalofuatia ni la kukata keki. Kwa hiyo nipende kuwaomba wahitimu wote, tutasimama na tutashare hicho kisu, tutakata hiyo keki. Kuna dakika 5 tu kwa ajili ya kukata keki. Kwa hiyo tuweze kusimama juu kwa ajili ya kukata keki.